Yo, mambo vipi? Mimi ni Shakur Shalma na hii hapa ni Malaika TV. Bwana, mnamo mwaka 2015 taarifa ambazo zimegonga kwenye vichwa vya habari duniani zilimuhusu mkulima mmoja nchini Colombia. Bwana, mkulima huyu aliripotiwa kugundua kontena iliyozikwa chini ya ardhi ilikuwa na kiasi kikubwa cha pesa. Bwana, takriban dola milioni 600. Bwana, hii ni sawa na shilingi trilioni 1.5 za Kitanzania kwenye viwango vya hivi sasa. Umeona? Kilichoshangaza zaidi watu wengi kwamba badala ya kuzitumia au kuzificha, mkulima huyo aliamua kuzikabidhi zote kwa mamlaka husika, jambo lililoibua mjadala mkubwa wa kimataifa kuhusu uaminifu, dhamira na urithi wa watu waliowahi kujihusisha na biashara haramu. Hata hivyo, licha ya umaarufu na simulizi hiyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliowahi kuthibitisha kwamba tukio hili lilitokea kweli. Wengi wameendelea kulichukuliwa kama hadithi ya kufikirika au simulizi ya mtandaoni, lakini hoja kubwa iliyobaki miongoni mwa watu ni swali moja: kama ungekuwa wewe ndio umepata hizo fedha, ungelifanya kama alivyofanya huyu mkulima? Tuandikie komenti yako kwenye peji zetu za Instagram, lakini pia YouTube tunapatikana Malaika TV. Mimi ni Shakur Shalma.